Ande Tumaini Kibelo, meneja wa mgodi wetu wa EBE and Partners. Sawa, tupo hapa Liulu, kwenye kijiji cha Liulu, mkoa wa Geita, wilaya ya Nyang'hwale. Tufika hapa toka mwaka 2016. Tufika 2016 ndani ya kijiji hiki, na tulikuwa tuna kuanza na uwekezaji wetu wa kati, wa uchimbaji wa kati, na sio uchimbaji huu mdogo ambao unafanywa na wachimbaji wadogo dogo. Nadhani mnaweza mkaona hata kwa pembeni yangu kuna baadhi ya mitambo ambayo ilishaagizwa kwa sababu ya shughuli hiyo. Na toka tumefika hapa, nadhani baada ya muda wanakijiji tulikaa nao kama na serikali ya kijiji wakaomba baadhi ya maeneo tuwakatie, kwa sababu wanakijiji walishazoea kujipatia riziki yao mlimani kwa kuchimba dhahabu. Kwa hiyo mkurugenzi wetu akasema, akashauri tuwape leseni ya kule, kwa sehemu moja panaitwa Iparang'ombe, wawe wanachimba kwa utaratibu ule. Kwa hiyo tukawatengenezea taratibu zile ambazo za madini za uchimbaji ule mdogo mdogo, kwamba watakuwa wanakatwa katika machimbo yao ya mawe yale, watakakatwa asilimia za mraba wa serikali pamoja na kulipa service levy, na baadhi ya mawe mengine yanabaki kwa mwekezaji. Lakini tulifanya jambo zuri sana, nadhani tuliongozwa na RMO pamoja na mkurugenzi wetu, akashauri kwamba pamoja ile pasenti tunayoichukua sisi tuwe tuna share na kijiji. Kwa hiyo tukakaa nao tukakubaliana nao, tukawa tunawapa 5% ya ile tunayochukua sisi 30, wao tunawapa 5%. Maana yake nadhani nao wanafanikiwa sana, kwa sababu unaweza kuta duara moja linaweza kalia mifuko zaidi hata ya 400. Kwa hiyo tuna maduara karibuni 20 na kitu yanayofanya uzalishaji. Mbali na hapo, tulijaribu kuangua ile barabara na kuweka moram kijijini ili kuwe kuna mwingiliano mzuri kutoka kijijini mpaka wilayani. Na bado tunasema tunakuwa tuko pamoja sana na kijiji na wananchi wake pia kwa ujumla, kwa sababu tuna kwenye shughuli zote za kijamii nadhani wanatupaga taarifa na sisi tunakuwa tunahudhuria tukiwa pamoja nao, tunashirikiana. Kwa sababu kuna kipindi fulani hata kuna shule moja ya msingi Bea pale iliyozuliwa mabati, walikuja wakatuomba msaada. Kwa hiyo tukafanikiwa kuifunika ile shule yote na kuwapa michango mingine midogodogo ya pale shuleni. Changamoto ambazo tunaweza kuipata, ya kwanza kubwa kabisa, nadhani tunaweza tukaiomba serikali yetu tulivu ya Mama Samia Suluhu itujaribu kutusogezea miundombinu ya umeme, kwa sababu miundombinu ya umeme itakapokuja hata uzalishaji wetu utakuwa na tija, na pia wananchi tutafanya swala la uchangiaji kwenye serikali, maana tutakuwa tunapata kingi na sisi tutachangia serikali yetu kingi, maana hiyo ndo maana ya uzalendo. Cha pili pia tunaomba tujaribu kuambia, tujaribu kutengeneza baadhi ya sehemu banye barabara. Mashine yetu baadaye ilipata ajali, iliunguaga moto, kwa hiyo tukakuwa tumekomea hapo. Kwa hiyo tunaomba serikali yake tulivu Mama Samia, Dr. Mama Samia Suluhu aweze kutusaidia pia kuweka miundombinu ya barabara ili tuweze kufika kiurahisi maeneo mengine, hata na mabrokers waweze kufika rahisi sokoni kwenda kuuza dhahabu eneo husika.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.